Kiroho, Mungu lazima afanye kila kitu wewe umachue. That's why wewe sema ni mjanja, unafikiria kukosa morning glory hiyo ni ujanja. Hiyo ni ujinga. Si, relax. Ipo siku utakimbia kuomba. Relax. Ambia jirani wewe tulia. Kuna kitu Mungu amekupangia. Mwambie kuomba, siku moja utakuja kuomba. Anasema aje? Anasema life begins at 40. Ah? Tupigie Yesu makofi. Ah? Ah? Oh, ukijua tena mimi napanga. Hai. Relax. Nataka kukimbizana hii miaka ambayo niko nayo. Maana najua kuna age ambaye sitapelekana na marathon ya kufunga sana. That's why sasa napelekana naye kabisa, fasting, fasting, fasting. Nibebe. Nibebe. Ili baadaye sasa nitaanza kupunguza kidogo. Nitakuwa naenda mlimani kiasi. Hivyo. Nikiendelea kuchunga ile mafuta ambayo nilipokea. Bwana Yesu asifiwe. Usipobeba kitu ndani yako kama muamini, sababu wakati wewe unaomba, the more you pray, the more unachukua vitu kutoka mbinguni vinaingia kwenye anga yako kabla uione. Ile nilifundisha last Sunday. Wakati unaomba una download, ni njia moja ya kudownload vile unafanyanga pale kwa simu. Unakuta kitu iko pale YouTube, una download inaingia kwa simu yako. So una download kitu kutoka kule mbinguni, iko pale mbinguni. So you download through prayers, inakuja katika anga yako. Then una download tena kutoka kwa anga yako, ndio ikuja ionekane kupitia kukiri neno la Mungu, confessing the word of God day by day, speaking about that blessing ambao umeona katika ulimwengu wa kiroho. Si mtu apigie Yesu makofi. That's why kama hakuna kitu ambayo unaona katika anga yako, basi mimi sidhani kama kuna kitu wewe utaona katika maisha yako yote. Ndio haujajenga, umeanza kuona ile nyumba yenye utajenga. Muulize jirani yako, wewe unaona nini katika maisha yako? Anasema haoni chochote. Anaona leo ni Sunday. Hebu muulize jirani, jirani unaona nini? Anasema aje? Anaona nini? Anaona nini? Anaona apostle. Anaona nini? Kiti kwa mbele yake. Hebu muulize jirani tena. Mwambie jirani, wacha mambo yako. Hebu niambie, kuna kitu unaona kwa maisha yako? Anasema aje? Unajua hata ile wakati wewe ni mgonjwa, haufai kuona wewe ugonjwa wako. Na ndio maana unakuta watu wengi wanatukuza magonjwa yao na wanakufa na magonjwa. Unaweza kuwa na ugonjwa ndani yako na hiyo ugonjwa tu ikae pale. Wewe sema ati Paulo hakuwa mgonjwa. Paulo alikuwa mgonjwa. Alikuwa mgonjwa. Lakini hiyo ugonjwa, Biblia haijasema ati kama hiyo ugonjwa ndio iliua Paulo, lakini Paulo aliishi mpaka akazeeka. Ai, sio kama kuna mtu unaongea naye. Uliza jirani, inaweza kuwa umetoka saa hii na umeingia saa hii. Muulize kama hako ama ameenda nyumbani tena. Muulize, unaweza toka uende kweli nyumbani na saa hii ndio umeingia wewe. Anasema aje? Anataka aache mwili hapa. Roho yeye peleka wapi? Mwambie lete roho hapa hivi. Tupigie Yesu makofi kanisa. Unapojua kuna magonjwa, kuna wengine wakienda kwa daktari akiambiwa ako na arthritis ama pressure ama sijui ako na ugonjwa gani. Wa kila saa hivi tu hata akiamka kwa ndoto anaona pressure tu pressure. Anaona cancer. Anaona sijui ugonjwa gani. Anaona arthritis. Anaona, muulize jirani, wewe unaona nini wewe? Unajua daktari anaweza ongea chochote lakini ujue kwamba Mungu ndio the final say ya maisha yako. Final say.
Najua unaweza enda uambiwe na daktari ya kwamba uko na siku 3 duniani, siku 3 duniani. Si daktari amesema? Daktari ana mamlaka ya kupelekwa mahali popote. Atasema, lakini Mungu ndio the final say wa maisha yako. Final say. So daktari anaweza kupima aseme uko na hiyo, aseme uko na hii. Lakini hiyo ripoti ya daktari si ati ndio mwisho. Si ndio mwisho. Kama Mungu alisema utaishi miaka 100, hata kama kuna ugonjwa uko nayo, acha nikwambie, hako kwa ugonjwa yako, hakata kuzuia wewe uishi miaka 100, ndio utakaa vizuri ukule matunda. Sasa mimi nataka utoe mawazo yako pale kwa hiyo hali uko nayo. Unaona umaskini, toa macho yako pale kwa umaskini. Unaona ni nyumba gani uko nayo, ni nyumba umetoka kwa familia ambayo ni nyumba ya nyasi. Si nikwambie, mimi nimetoka kwa nyumba ya nyasi. Pale nyumba ya nyasi. Na kumbuka siku moja Mungu alinionyesha wagonjwa wamekuja pale kwetu, ninawaombea nikiwa mdogo. Nikiwa mdogo. Wagonjwa wazungu, hiyo maono bado niko nayo mpaka leo. Wazungu na wamekuja pale kwetu na gari kubwa ya black. Kubwa sana, Prado. Niko tafuta jina yake, Prado black, katikati pale nyumbani. Na unajua kwetu hakuna barabara ya gari. Najua wengi hivi ndio mko. Hata hakuna ile barabara ya kuingia kwenyu, unajifinyilia kando kando ya fence hivi ukipita. Ha? Familia yenu wote wakifuatiliwa tu siku moja ati ni family meeting pale, unakuta ni moja moja. Tembea, tembea kama watoto wa shule. First born ako kule, last born ako huku. Hey, mnaongea, mwingine ako kule. Sababu gani? Barabara ni kadogo hivi. Nataka nikuongeleshe. Hiyo barabara lazima tutapanua. Hiyo tutapanua. Ha? Sasa kutoka leo nataka uone kitu. Mteule wa Mungu anaona vitu tofauti. Akai kama mtu wa mataifa. Wewe unaona vitu kama Mungu. Tamase pe. Haleluya! Pigia Yesu makofi. Nataka wewe ukae kama, angalia, Mungu anataka tukae kama watumishi wake wa kitambo. Ala bataya batala. Musa alifika mahali akaona bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakababaika. Maana nyuma kuna maadui. Wana wa Israeli wakaona maadui, wakawa na wasiwasi. Oh my God. Wakaanza kuwa na wasiwasi. Wakaambia Musa, Musa, oh, yani umeona tu tuje tukufie kwa hili jangwa, kuja tuuliwa mahali hapa. Heri ungetuacha kule Misri, tukule nyama nyama kule Misri, na hata kama tutakuwa kuna shida, bora tunapiga shida na tunakula. Watu wapigie Yesu makofi. Hiyo kilio ya wana wa Israeli ikachanganya Musa. Musa akaanza kulia, atafanya vipi? Musa akasahau ya kwamba ako na fimbo, ako na mamlaka, akasahau. Alipomlilia Bwana, Mungu akaambia Musa, Musa, kwa nini wewe unajisahau? Kuna kitu nilikupatia mkononi. Fanya jambo Musa, tumia mamlaka, pasua bahari ya Shamu, weka njia mahali hakuna njia, weka njia. Pigia Yesu makofi. Wateule wa Mungu, kuna kitu iko ndani yako, kuna mamlaka iko ndani yako. Wacha maswali, tumia mamlaka, weka njia mahali hakuna njia. Pigia Yesu makofi. Wewe mteule wa Mungu, unafaa kuinuka. Anza kuona nyumba ya mawe pale kwenyu, anza kuona magari pale kwenyu, anza kuona mambo makubwa pale kwenyu. Usikae kama watu wengine. Wewe ni mtu tofauti, wewe ni mtu tofauti, wewe ni mtu tofauti, wewe ni mteule wa Bwana, umechaguliwa, wewe ni mshindi. Pigia Yesu makofi. This is your time. Pigia Yesu makofi. Hiyo chenye unaona utakuja kuikumbatia kwa maisha yako.
Mteule wa Bwana, utalalamika mpaka lini? Utakuwa na wasiwasi mpaka lini? Ile mamlaka umepatiwa ni nyingi sana, hata nusu hujatumia. Hujatumia. Wewe kwa sasa hivi maandiko yanachukulia kwamba wewe ni jengo ambaye liko hai. Jengo ambaye liko hai. Jengo ambaye liko hai. Kwa nini unachukuliwa kama jengo? Sababu unafaa kujenga maisha yako ya kiroho day by day. Day by day. Wewe ndio unaweza chagua ni leo.